From afar in Professor George Saitoti's compound in Lavington Green Estate, security officers manning his residence seemed to be getting to terms with the sudden demise of the Internal Security Minister. Friends and relatives streamed in as soon as the heartbreaking news was announced on TV. Prime Minister Raila Odinga cancelling a political rally for his ODM party that was scheduled to take place in Nakuru this morning. Leaders from across the political divide joining the family in mourning the fallen minister.
Lazima tuhimize serikali iwe na mapangilio ya kuona ya kwamba hizi ndege ambazo zinatumika kusafirisha viongozi wa serikali na wengine zimekagua vilivyo.
The late Saitoti's death was equally a blow to his immediate neighbors, who say they knew him and even saw him a few hours before his death.
Habari nilizipokea kwa mshangao na nikashtuka sana, maana asubuhi akipita nilikuwa nimemuona akielekea, muda kidogo nikasikia habari kwamba ameanguka na ndege na ameaga dunia.
Nimetoka kwa Christian meeting. Yeah, nilikuwa kwa meeting this morning, nikapitia sokoni na sasa ndio nilikuwa naelekea kwangu. Naona watu wamejaa hapa kwa jirani yangu. Sasa ndio nilishangaa kuna nini. Ndio naambiwa kwamba tumepoteza wajumbe wawili.
Professor George Saitoti left this residence in Lavington Green at 7:30 a.m., expected back by his security guards by 6:30 p.m. But that was never to be, as he perished together with his deputy, Orwa Ojode, in a grisly air crash. Frank Otieno, KTN Prime in Lavington Green, Nairobi.